Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ama baad, tunaendelea na darsa zetu katika mazingatio juu ya Surati Al-Mu'minun, na leo ni sehemu ya 15. Tumesimama katika aya 45 ya sura hii. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Thumma arsalna Musa wa akhahu Haruna biayatina wa sultanin mubin ila fir'auna wa malaihi fastakbaru wa kanu qauman 'aliyin. Thumma arsalna Musa wa akhahu Haruna biayatina, ikisha tukamtuma Musa na nduguye Harun, biayatina, tukimpa aya zetu pamoja na ishara zetu na aya zetu, wa sultani mubin, na hoja iliyo zilizo wazi kabisa. Na hizi tumeelezea ayat zote, miujiza aliokuja nayo Musa, miujiza 9 iliyotajwa katika Qur'ani na mingineyo pia toka utotoni kama tulivyoelezea mpaka kupewa utume, na baada ya hapo ayat na ayat, miujiza na miujiza na ishara na hoja zilizo wazi, zote hizi kupelekewa Firauna. Alikuwa ametakabar, amepelekewa ila Firauna, kwa Firaun, kumwendea Firauna wa malaihi, na wakuu wake na waheshimiwa wake na wale waliokuwa chini yake akina Haman na Qarun na wengineo. Lakini fastakbaru, walitakabbar, wakanu qauman alin, walitakabbar na wakaa watu walikuwa majeuri sana, walijivuna na jeuri zilizidi. Walikuwa watu ambao wasiotaka kuisikia haki kabisa. Alulu, wakanu qauman alin. Allah amewasifu bilulu walqahr, wakidhulumu na kuonea na kufanya ufisadi na kufanya wanavyotaka katika ardhi. Kwa hivyo hii imekuja istikbar, takabur, majivuno na dhulma na maonevu, kwa jiona wao ni wakubwa sana, na ilhali wanakubali kama ni haki, wao wamekataa kufata. Na kama Allah anavyosema, anasema kwamba wao walikuwa wanapinga na kukataa, na ilhali wanakubali kwamba ni kweli. Wajahadu biha, wajahadu biha wastaiqanatha anfusuhum, wastaiqanatha anfusuhum, wanapinga lakini wameona ni kitu cha yakini na uhakika, nafsi zao zinakubali, lakini wamefanya hivyo kwa nini? Dhulman wa uluwan, kwa dhulm na kujiona min alalin, kwamba wao wako hai, kwa nini wafuate hawa? Na hapa majibu yao yalikuwa faqalu anu'minu libasharaini mithlina wa qaumuhuma lana abidun, tuamini watu wawili, basharain wawili, Musa na Harun, mfano wetu, hawa binadamu kama sisi, na ilhali wa qaumuhuma, na ilhali qaumu zao, watu wao, wafuasi wao, lana abidun, ni watumwa kwetu, wafuasi wao ni watumwa kwetu, watumwa wetu. Halafu atokee mtu katika watumwa wetu au sisi tunawatii, vipi itakuwaje? Hiyo ndio kiburi yenyewe, hiyo qauman alin, hiyo ndio istikbaran. Huku ndiko kwa majivuno na kibri inawafanya wasiamini. Vipi wajidhalilishe? Ukweli wanajua kwamba kweli, lakini walikuwa wanakataa kwa sababu ya kibri walikuwa nayo. Ikiwa kule kwa Nuhu walisema nini? Hayo hayo, anuminu laka wattabaaka al-ardhalun, tukuamini wewe na wafuasi wako wote, watu dhalili kabisa, watu wanyonge, watu wa chini kabisa, alafu tukufuate. Ndo haya sasa kwamba hapa amesema Wao wa qaumuhuma lana abidun, kaumu yao ni watumwa kwetu. Fakadhabuhuma, kwa hivyo mwisho wake wamekataa, wamekanusha Firaun na watu wake. Fakadhabuhuma, basi wakawakanusha. Mola subhanahu wa ta'ala anasema fakanu minal muhlakin, wakawa miongoni mwa walioangamizwa, walioangamizwa katika bahari na kuzamishwa na kugharikishwa. Hivi ndivyo mwisho wao. Firaun kwa kujiona yeye ni mkubwa, yeye ana mali, yeye ndio mfalme, yeye ndio anafanya anavyotaka mpaka kujiita Mungu. Haya ndio alomfanya kukataa. Kwa upande mwingine, tizama, An-Najashi alikuwa mfalme pia, lakini mtu wa uadilifu, mtu mwenye kujua haki akakataa kuifuata. Aliamini, alimwamini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa sababu anajua kwamba hii ni haki na hii ndio dini ya haki. Hata alipokufa Jibril akaleta habari kumwarifu Mtume sallallahu alaihi wasallam huko Madina kwamba huko Habeshi rajulun salih amekufa. Akakusanya watu masahaba, akaambia leo amekufa rajulun salih, fahalumu fasallu alayhi, ajikusanyeni msalieni huyu aliokufa. Ikawa salatu ghaib kwa maiti kwa mara mwanzo inasaliwa kwa fadhila za huyu rajulun salih juu ya ufalme wake ambao Mtume saa salam aliwapeleka watu wake kupata himaya kwake, nendeni Uhabeshi kule, hunaka rajulun salih, kuna mtu mwema, la yudhlamu indahu ahad, hadhulumiwi mtu kwake, ni mtu mwenye kupenda haki. Kwa hivyo si ukubwa ambao unaweza ukawapoteza watu wote ukafanya wakanushe maamrisho yanakuja kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, lakini jeuri na kibr na kujifanya min alalin, dhulman wa uluwan, istikbaran na ulu, kutakabar ndio kunafanya wapinge na kukataa. Hapa amesema faqalu anu'minu libasharaini, aya 47, wakasema hivyo sisi tuamini hawa watu wawili, mislina, wao binadamu kama sisi. Isitoshe binadamu wenyewe pia nao, waqaumuhuma lana abidun, na kaumu zao kwetu sisi wanatuabudu, kwa sababu Firaun amejifanya Mungu, Mungu mtu. Ikawa waja wao ni watumwa kwetu na wanatuabudu, wananiabudu mimi kwa sababu mimi ni Mungu wao. Kwa hivyo fakadhabuhuma fakanu min almuhlakin, waliwakataa wasiofuate Harun wala Musa wala Harun, wakawa ni watu ambao walioangamizwa. Fakanu min almuhlakin, walioangamizwa na kuzamishwa. Na hii dalili kwamba baada ya Firaun kuangamizwa inakuja aya 49 inasema, walaqad ataina Musa alkitaba la'allahum yahtadun, na kwa hakika tulimpa Musa kitabu nacho ni Taurat, na kupewa ni watu kaumu yake, nayo ni Bani Israili. Kwa hivyo Taurata dalili ya kuonesha kwamba imeshuka baada ya kuzamishwa kwa Firaun. Baada ya kuzamishwa kwa Firaun na jeshi lake, halafu walaqad atayna Musa kitaba la'allahum yahtadun. Na aya hii walaqad atayna Musa alkitaba la'allahum yahtadun, kwa hapa inamaliza kisa cha Musa na Firaun na wafuasi wake Musa Bani Israili. Na kwa hakika tumempa Musa kitabu na Taurat la'allahum, huenda kama wanataka kufuata, yahtadun, wakapata hidaya ikiwa wanataka kufuata. Baada ya hapo inawacha kisa cha Musa, Qurani inaelezea mitume mingine, kwa sababu kwa juu kishasema thumma arsalna rusulana tatra, Kullama jaa ummatan rasuluha kadhabuhu, kila umma wote, kaumu yote ikija mtume wao wanamkadhibisha na kumkanusha wengi wao. Halafu inafuatia maangamizi mpaka ikaja habari ya Musa na Firaun, mpaka Musa kushushiwa kitabu la'allahum yahtadun. Halafu aya 50 nasema waja'alna ibna Maryama wa ummuhu ayatan wa awaynahuma ila rabwatin dhati qararin wa ma'in. Tunaondoka katika kisa cha Musa, tunazungumza kuhusu aliyotajwa baada ya hapo, waja'alna ibna Maryama wa ummuhu. Hapa tumemtaja, hapa ametajwa Ibni Maryam, naye ni Isa alayhi salam Almasih. Waja'alna ibna Maryam wa ummuhu ayatan wa awaynahuma ila rabwatin dhati qararin wa ma'in, na tukamfanya mwana wa Maryam, waja'alna ibna Maryam wa ummuhu, na mama yake ye mwenyewe Maryam mwenyewe, aya. Hawakuwa ni ishara. Ishara tutaelezea kesho nini kusudio la ishara. Aya wa awainahuma, tukaapa mawa, tukaapa pale pa kukimbilia, makimbilio, ila rabwa, kwenda mahali palipoinuka, dhati qarar wa ma'in, hapo pale ambapo penye qarar, utulivu, wa ma'in, maji na chemchem za maji. Inshallah aya hii tutaelezea zaidi katika darasa ijayo biidhnillah. Hadha wallahu a'lam. Subhanakallahumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilaik.